Nazungumza nguvu ya agano.
Yes.
Nazungumzia nguvu ya agano.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nazungumzia nguvu ya nini?
Ya agano.
Ya agano. Ya agano.
Yes.
Na ninazungumza hii kwa sababu watu wengi leo, population ya watu kubwa iko kwenye kuhitaji mafanikio.
Ndio.
Lakini inahitaji mafanikio wakati hawana agano la mafanikio.
Yes.
Hao watoto waache tu kwanza. Naomba waache tu kwanza. Wataenda tu darasani kwao sio muda mrefu. Kuna watu wanahitaji mafanikio.
Ndio.
Wakati hawana agano la mafanikio.
Yes.
Ndio maana watu wengi wataumiza kichwa kila itwapo leo.
Ndio.
Na wakifikiri pesa inatokea tu.
Ndio.
Pesa ina tabia zake pia.
Yes.
Ndio maana pesa namba moja kwa mtu mwenye maono huwa haikai.
Ndio.
Kupata atapata, ila kukaa haikai.
Yes. Ndio.
Kwa sababu mtu huyu tunatofautiana kwenye ngazi tatu.
Yes.
Kuna mtu ana akili ya utafutaji.
Ndio.
Ana akili ya utafutaji.
Ndio.
Ana akili ya utafutaji.
Yes.
Ila akili ya kutuza hana.
Ndio, ndio.
Kuna mwingine ana akili ya utafutaji.
Ndio.
Na ana akili ya kutuza.
Ndio.
Akili ya matumizi hana.
Ndio, ndio.
Kama hizi akili tatu zisipofanya kazi kwa pamoja, ujue wewe ni failures.
Ndio. Yes.
Na utapata pesa lakini inapitiliza.
Ndio, ndio.
Kwa sababu akili ya kutuza huna.
Yes.
Akili ya matumizi huna.
Ndio.
Ndio maana unaweza ukaizidi pesa kete katika hali ya kuitafuta.
Ndio. Yes.
Na ukaipata pesa.
Ndio.
Lakini huna agano linalokusimamisha uwe stable kwenye kila nyanja.
Ndio.
Ndio maana akili ya kutuza pesa unakuwa huna.
Ndio. Yes.
Akili ya matumizi unakuwa huna.
Ndio.
Ndugu, kwenye kichwa chako una ubongo wa aina tatu.
Yes.
Anasema ubongo wa mbele, wa kati na wa nyuma.
Yes.
Huo ubongo una kazi.
Ndio, ndio.
Una kazi. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho kuna milango mitano ya fahamu.
Ndio. Yes.
Kama ulivyofundishwa shuleni, milango mitano ya fahamu.
Ndio. Ndio.
Na kwenye ulimwengu wa kiroho kuna milango mitano ya fahamu.
Yes.
Lazima nijue kuitumia milango mitano ya fahamu. Hii nitakuja kufundisha siku nyingine.
Ndio.
Milango mitano ya fahamu.
Yes.
Katika ulimwengu wa kiroho. Unanielewa?
Amen.
Sasa nataka kufundisha nguvu ya agano.
Ndio.
Ambayo nitaruhusu mtumishi wa Mungu aende na yeye.
Yes.
Nisema hivi.
Ndio.
Mungu kwenye kila jambo anataka kulifanya kwa watu wake, ana tabia ya kusimamisha agano.
Ndio. Yes.
Bila agano kuna vitu Mungu hafanyi.
Yes.
Na nikasema agano ni nini? Unapozungumza agano unazungumzia mkataba.
Yes.
Mungu lazima afanye mkataba na wewe. Kama hajaweka mkataba na wewe, kuna mambo hawezi kuyafanya.
Ndio. Yes.
Yaani kuna vitu utamuomba Mungu akufanyie, lakini hakuna mkataba.
Ndio.
Kuna vitu Mungu hafanyi.
Yes.
Kwa sababu hana mkataba na wewe.
Yes.
Tunaelewana tunazungumza?
Amen, amen.
Tunaelewana tunazungumza?
Amen.
Hana mkataba na wewe.
Ndio.
Hana mkataba na wewe.
Yes.
Na ndio maana hata washirika, sema mshirika.
Mshirika.
Ambao wanatumika washirika au wanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Wanaweza kuwa na maombi mazuri.
Ndio.
Unawezekana unaomba sana.
Ndio.
Tikisa jirani, wewe unaomba sana.
Huwa unaomba sana.
Ninajua wewe ni mwana maombi mzuri.
Ninajua ni mwana maombi mzuri.
Najua unafunga sana.
Najua unafunga sana.
Lakini maombi yako hayawezi kujibiwa.
Lakini maombi yako Hayawezi kujibiwa.
Kirahisi kama unavyofikiri.
Kirahisi kama Kwa sababu huna agano.
Kwa sababu huna agano. Wakristo wengi wanachojidanganya, wanafikiri kila anayeingia kwenye maombi yanajibiwa anavyoomba, kwa sababu yeye ni mwana maombi.
Ndio. Ndiyo, ndiyo.
Hayawezi kujibiwa kwa sababu huna agano.
Ndiyo. Yes.
Amaikari. Ili maombi yako unayaomba lazima uunganike na mwenye agano.
Ndiyo. Yes.
Maombi yapite kwa mwenye agano uweze kujibiwa.
Ndiyo, ndiyo. Yes, yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen, amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani iko hivi.
Ndiyo.
Yaani iko hivi.
Ndiyo.
Samuel anaomba, yuko chumbani kwake anaomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Samuel anaomba, chumbani kwake anaomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Anahitaji aandike barua yake, apeleke message yake kwa Mungu aliye hai, aweze kujibu message yake.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ili Samuel ajibiwe maombi yake, lazima awe connected na mtu ambaye yuko pamoja na huyo Mungu aliyebeba agano la kiungu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana Samuel akiomba kwenye chumba cha siri, lazima maombi yake yaje yatue kwenye madhabahu ya Eli.
Ndiyo.
Oh my God.
Yes, yes.
Yakitua kwenye madhabahu ya Eli, Eli ndiyo mwenye agano la kila kitu, ndiye atawasilisha maombi mbele za Bwana.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na Mungu anakuja kwa Samueli, anahitaji amjibu Samueli, anahitaji aongee na Samueli, lakini anapoongea na Samueli, Samueli hata aisikia sauti ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini?
Ndiyo.
Hana agano, hamjui huyo Mungu. Na ndio maana anapokuja ile sauti atasikia sauti ya baba yake.
Ndiyo. Yes, yes.
Kwa nini asikia sauti ya baba yake? Mwenye agano la kumfanya huyu mtu afanikiwe au asifanikiwe ni yule baba.
Ndiyo. Yes, yes.
Yesu, kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen, amen.
Mimi naweka msingi tu.
Amen.
Sasa Wakristo wengi, au ngoja nitolee mfano wa kawaida kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wangapi wana haki? Wana haki ya kuomba kitu chochote kwa rais wao wa nchi hii? Punga mkono. Wenye haki. Anasema mimi nina haki ya kuomba chochote kwa rais. Punga mkono. Hakuna wenye haki? Hamna. Wangapi anasema mimi sina haki ya kuomba chochote kwa rais? Punga mkono. Narudia tena. Wangapi wanasema mimi nina haki ya kuomba kitu chochote kwa rais wangu? Punga mkono. Yaani kuna watu wanaishi bora mradi kumekucha.
Ni kweli baba.
Yaani mnaishi bora mradi Ndio maana utafilisikaga siku zote kwa sababu hujui hata haki yako.
Kumekucha.
Sasa Mungu anashangaa mtu anayeombaomba hajui hata haki yake. Sasa naomba nini?
Ndiyo, ndiyo.
Nasema waliosema hawana haki ya kuomba chochote tu kwa rais wapunge mkono.
Ndiyo.
Na wale wenye haki ya kuomba chochote kwa rais wapunge mkono. Sasa hivi ndio wananyenyo wawili, tatu. Sikia.
Ndiyo.
Unapozungumzia nchi fulani, hiyo nchi ni ya watu wanaitwa raia.
Ndiyo. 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 Yes.
Nchi haiwi ya rais, inakuwa ya hawa raia.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Unanielewa?
Amen.
Ndio maana raia kama wewe una haki stahiki zote za kuomba chochote kwa rais wako.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yes, yes.
Lakini changamoto, sema changamoto.
Changamoto.
Sema changamoto.
Changamoto.
Utakayekutana nayo, hauna access ya kuingia moja kwa moja kwa rais.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Lazima upate mtu mwenye agano na rais.
Ndiyo.
Yule mwenye access ya kwenda moja kwa moja kwa rais, ndipo pitishie maombi yako kwa yule ili yamfikirie nani? Jamani, iko hivyo haiko hivyo? Unaweza kaenda Ikulu. Nataka na mimi barabara ijengwe mtaani kwangu.
Nataka na mimi bwana kisima kichimbwe pale. Unaweza kaenda? Ndio maana rais kabla hajawa rais mlikuwa mnagonga tano mitaani. Pengine alikuwa ni shemeji yako, pengine alikuwa ni dada yako, pengine alikuwa labda ni mko family friends, na mkagonga tano mnavyoweza.
Ni kweli.
Lakini alipopata urais, ushemeji ukafutika, mke wangu ukafutika.
Mm. Ndio. Hapo hapo.
Ndio maana hata mume anasema mimi ni mume wa nani?
Mm.
Wewe sio mume wa rais, rais ana mume.
Rahisi.
Unanielewa? Ndio maana usije ukasema naenda ikulu kwa nani? Kwa mke wangu. Kula hakuna mke.
Mm. Ni kweli.
Sio kama unanielewa?
Amen, amen.
Hakuna mke. Ndio maana hata ukija kule unasema mimi ni mume, utaishia getini.
Ndio, ndio. Mm. Ni kweli.
Huna access.
Mm.
Toto shangaa mwanaume mwenzio mwenye ndevu
Ndio, ndio, ndio.
ndio anakuzuia huko, hakuna kuingia.
Mm.
Huna kibali kwa mke wangu, mke wako kwenu, sio hapa.
Eh.
Hapa ni chombo kingine.
Yes, yes, yes.
Nimekuja wapi? Kwa mume wangu. Mume wako kwako, sio hapa.
Mm. Yes.
Hiki ni chombo kingine. Kwa nini?
Ndio, ndio.
Huyo ndio mwenye mamlaka ya kusema ndio au sio, uende au usiende.
Yes. Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Yes, kuna mtu anayeongea hapa.
Amen, amen.
Si kama kuna mtu anayeongea hapa.
Amen.
Sasa wengi hatuna agano.
Ndio. Yes.
Iwe kwa Mungu, nilisema iwe kwa Mungu au kwa mashetani.
Ndio. Ndio.
Yaani iwe kwa Mungu au kwa mashetani, lazima kuwepo na kitu kinaitwa nini?
Ndio. Yes. Agano.
Agano.
Ndio.
Ndio maana unaona kuna watu wanaenda kwa ganga kienyeji bila kutengeneza covenant.
Ndio. Ndio.
Kuna utajiri hauji.
Yes.
Lazima fanye agano na mafrimason.
Ndio. Ndio.
Akiwa ni mwenye agano, ni mwanachama, anatambuliwa, ana access ya kuomba chochote.
Ndio. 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 Yes, yes.
Nako inabidi aende kwa kanuni.
Ndio.
Hata babu yako alipopewa agano la kuwa kuhani wa mizimu, huwezi kwenda ukatambika.
Mm. Ndio.
Sasa na mimi naenda kutambika, lazima ukutane na wasihiri, uanze wazee wa mila waliopewa hilo agano la kufanya matambiko wakakutambikie.
Yes. Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Jamaa, iko hivyo au?
Iko hivyo.
Lakini kwa Mungu watu wanataka waingie, nipatie hiki Bwana, nijaze.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Sikiliza, aliyekufundisha alikupotosha.
Ni kweli.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen, amen.
Sasa juzi nilisema ukisoma Kumbukumbu la Torati ile 28, narudia pale, naweka msingi tu 28, mwingine afunue 11:24, Kumbukumbu la Torati hiyo, na mwingine afunue Waamuzi sura ya 6 28, soma.
Ndio. Kumbukumbu la Torati sura 11 na mstari wa 24.
Nataka uende kama nilivyoanza.
Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Anasema siri ya kufanikiwa kwako itakuwa hivi, ni pale utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Ndiyo. Ndiyo. Kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Na bidii unayotakiwa uwe nayo ni ya kutunza maagizo unayoagizwa.
Ndiyo. Nikuagizayo leo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza.
Yani tunza na kufanya, alafu ndipo Bwana Mungu wako atakapokuheshimisha
Ndiyo. Juu ya mataifa yote ya duniani.
juu ya mataifa yote ya duniani.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kufanyeje?
Na kukupata.
Na kukupata
Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Wako. Kumbukumbu la Torati sura 11.
Unanielewa? Unaposikia sauti ya Bwana Mungu, hakusema utakapokuwa unalima sana.
Ndiyo. Wako. Ndiyo.
Unaweza ukalima, unalima kwa sauti ya nani?
Yes.
Unaweza fanya biashara, unafanya biashara kwa sauti ya nani?
Ndiyo. Yes.
Kwa sababu unahitaji hiyo biashara ikae na maelekezo.
Ndiyo.
Kama anavyosema kwenye kitabu cha Isaya, biashara pamoja na Mungu ina faida.
Yes.
Lakini kwenye biashara hiyo imeenda na nani?
Ndiyo.
Imebeba sauti ya nani? Kwa sababu Mungu anataka awe na agano na wewe.
Ndiyo. Yes.
Ndipo ataenda hata kwenye biashara yako, awe mtesi wa watesi wako, awe adui wa adui zako.
Yes. Ndiyo.
Lakini wewe hujamkaribisha kwenye hiyo biashara, huna agano naye, Mungu afanye. Sauti unaisikia ni ipi? Alafu anasema ukisikia sana sauti yake na ukadumu kutunza maagizo yake, kinachofuata ni hiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Angalia 11 anasemaje? 24.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 na mstari wa 24. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu
Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu Yani si kila wayo wa mtu utakanyaga kamiliki.
yenu. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna watu wenye agano fulani, wenye nyaraka za mafanikio.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawa ndio wanaoweza kukanyaga mahali na wakapossess.
Ndiyo. Patakuwa penu. Tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Mpaka bahari ya magharibi Itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Hapatakuwa mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Mahali ulipokanyaga wewe hapatakuwa na mtu atakayesimama mbele yako.
Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu.
Hakuna adui atakunyanyasa, kwa sababu utisho wa kiungu, kila wanapoinuka maadui, popote unakotembea, utisho wa kiungu utakutangulia kuwapiga adui zako, kuwapangua adui zako, kuwafedhesha adui zako.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wewe hawatakugusa.
Yes. Juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia. Mstari wa 26. Angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Nimewekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana.
Rudia tena, rudia tena.
Angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo.
Na laana Muulize jirani, wewe unasikiaga nini?
Wewe unasikiaga nini?
Sikiliza.
Ndiyo.
Niliwahi kusema siku moja, kuna nguvu ya kutenda miujiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna nguvu ya kutenda miujiza.
Ndiyo.
Na miujiza ikatendeka.
Ndiyo.
Lakini nani anayetendewa?
Yes.
Yule anayetendewa yuko kwenye agano lipi ili muujiza ule ukakae?
Ndiyo. Yes. Yes.
Kwa sababu miujiza kutenda sio tatizo.
Ndiyo, ndiyo.
Sio tatizo.
Ndiyo.
Mimi sio tatizo langu.
Ndiyo.
Mimi sio tatizo langu.
Yes.
Ndio maana hata hapa wanakuja wengi.
Ndiyo.
Wengine ni matasa.
Ndiyo.
Alafu namwambia unaitwa nani? Sasa anaitwa fulani, sasa na change jina.
Ndiyo.
Nabadilisha jina tu na anaenda kushika mimba.
Ndiyo. Yes.
Lakini unakuta wengine ameshika mimba sina habari naye.
Ndiyo. Yes.
Lakini kuna wengine, mwanangu ukishika mimba nipe taarifa.
Ndiyo.
Oh my God. Na yeye ataona kwamba nimesema, katumishi anasema nimpe taarifa, yeye ni nani? Mimi sizungumzi kama mtumishi wa kusema okay ni binadamu wa kawaida.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kuna aina ya assignment imetumwa.
Yes, yes, Ndiyo, ndiyo.
Imetumwa hapo. Ije ikwambie ukibeba mimba niambie.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wana mwingine anasema bwana nina ujauzito. Mwanangu una ujauzito, hakikisha mpaka siku ya kujifungua usikose madhabahu.
Ndiyo. Yes, yes.
Hey.
Amen.
Huyu ananipotezea muda.
Ndiyo.
Ananipotezea muda. Na anashika ujauzito, akija moja kwa moja madhabahuni, anakuta kuna vitu vinatokea.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Hapati changamoto yoyote.
Ndiyo, ndiyo.
Alipogoma,
Ndiyo.
kuna vitu naona vinapotea.
Yes.
Ndio kupokea muujiza, alikuwa anatafuta mtoto akapokea.
Ndiyo.
Na alipokea mtoto, unanielewa sizungumza?
Ndiyo.
Kapokea mtoto.
Ndiyo.
Ujauzito amepata.
Ndiyo.
Kwanza kazi ya kutunza ujauzito ni ya nani? Ya mchungaji aliyekuombea?
Hapana. Hapana. Hapana.
Alikupatia mchungaji ujauzito?
Hapana.
Ni nguvu ipi ya kiagano inaikuja kusimamia ujauzito wako ili ujifungue salama?
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Mwenye agano alitamka, mtu huyo haruhusiwi sasa kuwa tasa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Acha tumbo lifunguke.
Ndiyo.
Acha tumbo lifunguke.
Ndiyo.
Acha maisha yafunguke.
Ndiyo.
Na kuna vitu vikafunguka.
Ndiyo.
Lakini huyo aliyetamkiwa muujiza kapokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Tatizo mnachoshindwa kukielewa ni hiki. Kuna imani za aina mbili tofauti.
Yes.
Ulipotoka nyumbani kwenu, wewe ulichokiamini ni neno moja tu.
Ndiyo.
Kwa Mungu inawezekana.
Yes.
Na naenda kanisani inawezekana.
Yes.
Umekuja kwa mtumishi.
Ndiyo.
Aliposoma imani yako, imani ulionayo ni tofauti na unachokitafuta.
Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo akajiforce kuiruhusu imani yake ikutendee muujiza.
Ndiyo. Yes.
Nitakusaidia tu. Ndio maana wengine anakuambia leta 500,000 bila kuonana na mtu. Kama hutaki kuonana na mtu usilete 500,000, potelea huko huko. Lakini kama unataka kuonana na mimi lete 500,000. Kwa nini anakuambia hivi? Kwa sababu watu wengi wamelewa kwenye vitu.
Ndiyo.
Pasipo kutafuta lile agano linaloweza kuleta vitu.
Ndiyo, ndiyo.
Kama ungekuwa na agano linaloleta vitu, wala usinge kuwa mtumwa wa huyo mchungaji anayekuambia lete 500,000.
Ndiyo. Yes, yes.
Kwani ni wachungaji tu wanafanya hiyo kazi?
Hapana.
Okay, na Yesu alifanya. Ngoja nikusaidie. Yesu alitumia imani yake kuwaponya watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna watu walienda wanamlilia Yesu.
Ndiyo.
Wanahitaji aponye maisha yao.
Ndiyo.
Yesu aligoma kuwaponya.
Yes.
Anahitaji waongeze kiwango cha imani zao.
Yes.
Yesu anagoma kutumia imani kutenda muujiza.
Ndiyo.
Si kama kuna mtu anamsaidia leo hapa.
Amen.
Sikia. Kulikuwa na vipofu. Mimi walikutana wapi usiniulize. Biblia inasema kulikuwa na vipofu wawili. Walisikia Yesu anapita, wakaanza kumpigia kelele Yesu.
Ndiyo.
Na kumwambia Yesu mwana wa Daudi turehemu.
Yes.
Yesu mwana wa Daudi turehemu.
Ndiyo.
Yesu mwana wa Daudi turehemu.
Ndiyo.
Tunataka kupona, tunataka kuona, tunataka kufunguliwa.
Yes.
Yesu alinyamaza kimya.
Kimya.
Akagoma hata kuwajibu.
Ndiyo, ndiyo.
Yesu anaendelea na safari yake.
Yes.
Kuna watu wanahitaji kuponywa.
Ndiyo, ndiyo.
Tungekuwa Kiswahili cha leo, tungesema ndugu, ili mfikie yule, jiongeze.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hello?
Amen.
Na walokole wengi ukisema jiongeze, wanafikiri na Mungu anataka hongo.
Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo inabidi upeleke shekeli. Kumbe Yesu anataka jiongeze. Imani yako ni ndogo haba.
Yes.
Ongeza viwango vyako vya kumtafuta Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Yesu akatembea, akatembea mpaka akafika nyumbani kwake. Vipofu wanafuataga tu.
Yes.
Sura ya 9 Mathayo 27.
Mathayo sura 9 na mstari wa 27.
Wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda tu.
Yes.
Wamefika nyumbani. Yesu amekaa.
Ndiyo.
Wakamwambia Yesu, tunaomba tuponye, tunaomba turehemu mwana wa Daudi, tunaomba. Yesu huona akisema na waponya, akawauliza swali. Hivi mnaamini kwamba naweza kuwatendea haya?
Yes.
Sikiliza vile vipofu vikasema naam. Maana na zaidi ya hicho.
Yes, yes.
Na ndipo naona asemi mpone kwa imani yangu, sasa kwa kadiri ya imani yenu mpate kuona.
Ndiyo. Yes.
Nisome.
Mathayo sura 9 na mstari wa 27. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti.
Wakipaza sauti.
Wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Wakisema, Uturehemu mwana wa Daudi.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Naye alipofika nyumbani, Wale vipofu walimwendea. Yaani Yesu aliendelea na safari yake mpaka nyumbani kwake. Hana haja na hao.
Ndiyo. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba anaweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, Naam Bwana.
Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
Kwa kadri ya imani yangu?
Hapana.
Kwa kadri
ya imani yenu mpate.
Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema.
Hebu ashumu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 mlango wa 22. Alafu ndio wewe unaomba na unakutana na Mungu. Mungu anasema mimi mbwa siongeagi nao.
Ndiyo. Mathayo sura 15 na mstari wa 22. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka hiyo akatokea.
akampazia sauti akisema,
Na yeye anatafuta muujiza kama unavyotaka wewe.
Ndiyo. Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Unirehemu Bwana mwana wa Daudi.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Binti yangu anateseka sana na mapepo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu, alafu naenda Yesu unaomba, Yesu ananyamaza kimya, hana mpango na wewe.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema.
Alafu unakuta hata wale wachungaji wanaitwa wachungaji wasaidizi kanisani, wanamfuata mchungaji mkuu, wanamwambia fukuza huyu mwanamke aende zake, anatupigia kelele kanisani hapa.
Ndiyo. Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema,
Yesu ndipo anajibu, anamjibu nani?
Mwanamke Mkananayo.
Hamjibu mwanamke, anawajibu wanafunzi wake.
Ndiyo. Yes.
Akasema kwa wanafunzi wake.
Ndiyo. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Na ninyi msiwe na haraka, msiwe na kihelehele cha kufukuza watu kanisani.
Ndiyo, ndiyo.
Ukiona nimenyamaza kimya sio kwamba nimemkataa.
Ndiyo, ndiyo.
Ukiona nimenyamaza kimya sio kwamba nimemsahau.
Ndiyo.
Acha kihelehele.
Yes.
Mimi sikutumwa kwa kila mtu, bali kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Yesu hakuja kwa kila mtu, ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Nani kapotea? Uliwahi kujiuliza nani amepotea?
Ndiyo. Yes.
Na kama ni wewe umepotea, uliwahi kujua umepotea kwenye chaka lipi?
Ndiyo.
Ni namna gani ya kujitafuta ujionyeshe?
Yes, yes.
Kuna kondoo amepotea, Yesu anaitafuta.
Ndiyo. Naye akaja akamsujudia.
Akaja yule mwanamke akaongeza speed, akaja kwa Yesu akasujudu, akasema, Bwana, unisaidie.
Akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema,
Akifikiri wanafunzi walipomjibu Yesu na akawakemea, yes, kumbe Yesu ananipenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hapa sasa muujiza unatokea.
Ndiyo, ndiyo.
Akamfuata tena Yesu akasema, Yesu, naomba unisaidie Bwana.
Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu akajibu akasema, yani wewe hata uje ufanyeje, siwezi kuchukua chakula cha watoto wangu nimpe mbwa kama wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeenda Yesu, umekutana naye ana kwa ana, una matatizo, alafu anakuambia madaktari hili ni tatizo sugu na mwenye kuyatibu haya sisi tumeshindwa, yupo Yesu tu ndo anaweza kuponya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu naenda kwa Yesu anakuambia chakula cha watoto siwezi kumpa mbwa kama wewe.
Ndiyo.
Ungeendelea kwenda hata kanisani wewe? Unanielewa?
Ndiyo.
Yesu hakutafuta 500,000 uje uonane kwa 500,000.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu challenge yake ni imani yako tu. Ongeza kiwango cha imani.
Yes, yes. Ndiyo.
Leo tunatoa hongo. Kwa hiyo mchungaji anakuja ana force imani yake.
Ndiyo.
Ana force imani yake. Ndio maana kadri unavyo force imani yako, kuna vitu vinaanza kupotea taratibu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kuna vitu vinaanza kupotea taratibu. Kwa nini?
Yes.
Kuna nguvu unaitumia bila utaratibu. Na ndio maana ukianza kutumia nguvu bila utaratibu, kuna majira itafika.
Yes. Ndiyo.
Ndio maana unakuta wachungaji wengi wamegeuka kuwa wahuni. Walikuwa na nguvu nzuri, walikuwa na upako mzuri, lakini wametumia bila utaratibu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes.
Leo wameelemewa na vitu vya kinyonge kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Wanaanza kufanya mambo ya kipumbavu sana.
Yes, yes.
Kwa nini? Alitumia nguvu pasipo utaratibu.
Yes.
Yesu hata nguvu yake ilipotoka bila utaratibu alilalamika.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Alilalamika.
Yes.
Kuna nguvu imetoka bila utaratibu.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa Yesu, si ulikuja kwa ajili ya kuponya watu? Ndiyo, nilikuja kuponya watu, lakini si kila mtu. Unaona nguvu inatoka kwa bila utaratibu.
Yes. Ndipo Yesu akajibu akamwambia. Akasema, ndiyo Bwana.
Yule mwanamke akajibu akasema, ndiyo Bwana.
Lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Hata umbwa hula makombo yanaanguka mezani pa bwana zao.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia.
Yesu akamwangalia yule mama, afu akajibu akasema, mama, Nini kilikuwa kinatafutwa?
Mama, imani yako ni kubwa. Imani.
Nini kilikuwa kinatafutwa?
Imani.
Wewe una imani gani ya kupokelea kitu? Una imani ipi ya kufanya kazi uweze kufanikiwa? Yaani imani ulionayo kwenye mafanikio ni ipi?
Mwenzio alikuwa anatafuta imani.
Ndio.
Anamtazama yule mama, ni kweli anahitaji msaada, lakini imani ya uponyaji juu ya mwanaye hana.
Ndio. Yes.
Hana.
Ndio.
Unasema nina uvimbe ndani ya tumbo. Unasema wewe baada ya mumejua nina uvimbe tumboni.
Ndio.
Unataka ukalazimishe watumishi ndio waforce imani ya kutoa uvimbe tumboni mwako.
Ndio.
Ila wewe una imani ya kwamba uvimbe huu unaweza yeyuka. Ndio maana kanisani upo, kwa mganga kienyeji upo, haueleweki.
Yes.
Maana humwamini hata Mungu unayemwabudu. Ndio maana hata wachungaji waliopoteza kanguvu.
Yes.
Leo unakuta wengine anasema ukiona mtu ametajirika sasa Freemason, maana yake Freemason ana nguvu kuliko Mungu anayemtumikia.
Yes.
Freemason ana uwezo mpana kuliko Mungu anayemtumikia.
Yes.
Kwa hiyo unakuta unaanza kutengeneza soko kwa waganga wa kienyeji kwa sababu huna covenant, huna agano linalokutambulisha wewe ni wa nyumba ipi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, yes.
Miujiza inafanyika kwa kila mtu. Kwa maana miujiza hata kusema leo tufanye miujiza itatokea kwa kila mtu.
Ndio, ndio. Ndio.
Aliwahi kanyaga au ni mara yake ya kwanza kanyaga ndio anaanza kuingia, utakuta na tena zaidi kanisani wanaopokeaga miujiza ni wale walioanza kuingia siku hiyo.
Ndio.
Wa mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza.
Yes.
Wale wageni ndio wanapokeaga sana miujiza kuliko wenyeji wenyewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Waliosema sisi ni wenyeji wa nyumba hiyo.
Ndio, ndio.
Unanielewa sasa?
Amen.
Kwa nini? Miujiza ni chai. Ni first aid.
Yes. Ndio.
Lakini unapewa miujiza na haikai kwa sababu unahitaji doctrine.
Yes. Ndio.
Bila doctrine huwezi kutunza huo muujiza.
Ndio. Yes, yes.
Huwezi kutunza huo muujiza.
Ndio, ndio.
Sasa mafanikio yako na mtu mwenye agano.
Amen.
Uliwahi kujiuliza kwa nini Mungu anasema mwaminini Mungu? Mwaminini Mungu mpate kufanikiwa.
Ndio. Hapana.
Mpate kufanikiwa.
Hapana.
Anasema muamini Mungu ufanikiwe.
Hapana.
Mwaminini Mungu mpate kuthibitika. Mungu anakuja kugonga muhuri wa kukupa kibali kwamba huyu mtu anafaa kwenye mafanikio.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Huyu mtu anafaa kuinuka. Huyu mtu anafaa uponyaji.
Ndio. Ndio.
Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika.
Yes.
Alafu anasema waaminini watumishi wake ndipo mtafanikiwa.
Ndio.
Je, mafanikio haya kwa nini kwa watumishi?
Yes.
Sio kwa sababu wao ni wako special. No, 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 no.
Ndio.
Kuna agano.
Yes.
Mungu mafanikio yote yeye ndio anayeyaratibu, lakini kuna watu anawapitishia.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Bila hao wao upokei mafanikio.
Ndio. Yes.
Maana hana agano na wewe.
Ndio, ndio.
Hana agano na wewe.
Yes.
Lazima na wewe ujipatanishe na mwenye agano ndipo uweze kufanikiwa.
Ndio. Ndio. Amen, amen, amen.
Kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanisikia? Israeli imekaa utumwani miaka 7.
Ndio. Ndio.
Miaka 7. Sikiliza.
Ndio.
Wametoka utumwani Misri walikokaa miaka 430.
Ndio, ndio.
Mungu amewakomboa.
Ndio.
Alafu wale waliotoka Misri, sikiliza, kizazi chote kilichotoka Misri kikafia jangwani isipokuwa watu wawili peke yao, Joshua na Kalebu, ndio walioingia Kanaani.
Ndio. Ndio. Yes.
Waliozaliwa jangwani ndio waliofika na kina Kalebu jangwa kule Kanaani.
Ndio. Ndio. Amen, amen.
Unanielewa sasa? Lakini wote waliotoka kwenye ardhi ya Misri wakafia jangwani.
Ndio. Yes, yes.
Kwa nini walifia jangwani?
Ndio.
Sio kwa sababu hawakumpa Mungu hongo, ila walikosa imani.
Yes, yes.
Hawakuwa na imani ya kitu wanachokifanya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes.
Na alafu wakawa wapinzani wa mtu aliyebeba agano la Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Ndio maana unaona ugomvi mkubwa kila inapoinuka tatizo.
Ndio. Ndio.
Israeli waliinuka kugombana na Musa.
Ndio, ndio.
Sikiliza.
Ndio.
Walikuwa wanagombana na mwenye agano ambaye yeye amebeba mafanikio yao.
Yes. Ndio, ndio.
Amebeba kuinuka kwao.
Ndio, ndio.
Kila kitu wanapogombana ndipo vinazidi kufa.
Ndio. Yes.
Vinazidi kupotea.
Yes. Amen.
Na hata walokole wa leo mnagombana na wenye agano pasipo kujua.
Ndio. Ni kweli. Yes, yes.
Wakafia jangwani.
Ndio, ndio.
Kalebu na Joshua walioamini wakatembea kwenye agano la Mungu ndio walioingia Kanaani.
Ndio. Ndio. Yes.
Sikiliza.
Ndio.
Wamefika Kanaani, wakaanza kuishi, maisha yanaenda, maisha yanaenda, wakafika mahali wakamsahau Joshua.
Ndio. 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 Yes.
Joshua akasimama na kuambia, kwa maana ndiye mwenye agano.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Akasema mimi na nyumba mimi na nyumba tutamtumikia Bwana.
yangu, yangu Yes.
Lakini ninyi chagueni mtakayemtumikia, na mimi najivua kuwa kiongozi kwenu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes, yes.
Tafuteni kiongozi muende.
Ndiyo, Yes, yes.
Walipofanya hicho kilichowatokea wanakijua wenyewe. Na ndipo unakuta wanarudi tena utumwani kama baba zao, wakapelekwa Midiani miaka 7.
Ndiyo, ndiyo. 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 Yes.
Wanalima, Wamidiani wanakuja kuvuna.
Yes.
Wanalima, Wamidiani wanakuja kuvuna.
Ndiyo.
Mpaka anapokuja Mungu sasa kuwapigania kwa kumuinua tena mtumishi mwingine anaitwa Gideon.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Na Gideon anainuliwa kufanya agano.
Ndiyo, ndiyo.
Sikiliza, hakumuinua tu Gideon.
Ndiyo.
Kumbuka Gideon akijitazama ni maskini.
Yes.
Akijitazama hafai.
Ndiyo.
Alafu ndio mtoto mzaliwa wa mwisho kwenye nyumba ya baba yake.
Ndiyo. Yes.
Na wanapepeta vingano, wanaficha kwenye mashimo.
Yes.
Wamidiani wasije wakaona.
Ndiyo.
Mungu ndo anamtokea.
Yes.
Inuka shujaa. Huyu shujaa umetoka wapi Bwana? Yaani kama hivi, inuka shujaa. Alafu nenda kwa uwezo huo.
Ndiyo.
Fanya 1 2 3.
Ndiyo.
Gideon anaanza kushangaa shangaa. Unaona Gideon alipojua kwamba huyu ni Mungu, ndipo Gideon anasema akataka kujenga madhabahu. Kwa nini anatafuta kujenga madhabahu atengeneze agano na Mungu? Na ndipo unaona Mungu anamwambia kitu cha kwanza, ili unijengee, tufanye mkataba mimi na wewe.
Yes. Ndiyo.
Hakikisha unavunja kwanza madhabahu ya baba yako.
Yes.
Vunja, kuna mkataba ulionao na miungu ya bahari alionayo baba yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo chukua ng'ombe wa pili wa baba yako, uvunje kwanza madhabahu ya baba yako, alafu tengeneza madhabahu na mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Huwezi ukasaini mkataba juu ya mkataba.
Yes, yes.
Lazima uvunje mkataba upande mwingine. Na ndio maana hata leo kimwili huwezi ukawa na mkataba kwenye kampuni ya Balesa ukasema nataka tena mkataba niende kwa Mo David, nataka mkataba kule, na huko mkataba haueleweki, hawawezi kukuajiri kwa namna hiyo.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo, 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 ndiyo. Amen, amen.
Lazima uchague mkataba mmoja. Wewe ni mfanyakazi wa wapi?
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Unatumikia ofisi ipi?
Ndiyo, ndiyo.
Sio kama mtu ananielewa.
Amen, amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Anamwambia Gideon, vunja mkataba kwanza baba yako. Huo wa miungu ya bahari.
Ndiyo, ndiyo.
Hebu nisome 25, 6:25.
Yes. Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Usiku huo huo Mungu akaja kwa Gideon na kumwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
chukua ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali.
yani sharti.
Ndiyo.
Sharti la mkataba linaanzia hapa.
Ndiyo.
Sharti la mkataba linaanzia hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Mmoja, ng'ombe unayetaka utoe sadaka, hakikisha ana ni mzaliwa wa pili.
Ndiyo. Miaka. Ndiyo.
Unanielewa?
Ndiyo.
Alafu namba 2 awe na umri wa miaka
7.
Mwingine sio utajuaje? Utajua mwenyewe. Mungu anakupa sharti.
Ndiyo.
Kwa watu wengi wanafikiri masharti ni kwa waganga kienyeji tu. Mungu anafikiri hana masharti. Anasema awe wa miaka Kwa nini miaka 7?
7.
Na Israeli wamefungwa miaka 7. Kwa hiyo huyu ng'ombe kutokana na hesabu ya umri, namba yake itatumika kuleta ordination sawa sawa na miaka 7 ya Israeli
Yes. Ndiyo. Yes. Yes. Amen, amen, amen.
waliokaa utumwani.
Ndiyo.
Hizo ni hesabu za kawaida.
Ndiyo.
Ndio maana hata wanaopanda kukuloga wanatumia namba sana.
Ndiyo.
Atasimama njia panda kwa hesabu ya namba 4, kuloga pande 4.
Ndiyo.
Kwa nini?
Yes.
Kuna namba zinatakiwa zitumike kwa sababu ya kiagano.
Yes. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amen, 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 amen. Amen, amen.
Mtoe ng'ombe wa miaka 7,
Ukaiangusha madhabahu ya Baali
ukafute mkataba wa bahari alionayo baba yako,
alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Kuna watu wako kanisani wanamtegemea Mungu na kwenye matambiko wapo, Yaani wameshika mkataba ya mizimu na mkataba wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Wanafikiri utaenda, haviendi.
Hauendi.
Kuna watu wako kanisani na hilizi wanazo, wamefunga kwenye mikanda yao.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo, ndiyo.
Alafu mbaya zaidi, hawa watu mimi nasemaga neno mwingine ni misomi.
Ndiyo. Ni kweli.
Yaani ukuja kuona hii jamaa ilisoma shule ya wapi? Ndio maana nakwambia elimu mnayosoma ni ya mashetani.
Ni kweli, ni kweli.
Nielewa ninachozungumza?
Amen, amen.
Kwa nini? Unakuta jitu zima lina ndevu.
Ndio, ndio.
Lina mpaka movie. Limejaladia ilizi. Alafu limeficha na nguo ya kibana msuli. Sasa wewe, kati ya wewe na ilizi, nani anamlinda mwenzake?
Ndio. Wewe ndo unailinda ilizi.
Kwa sababu yule mmemficha kwa mwanandani.
Ndio, ndio.
Na ukajaladia na koti.
Ndio.
Nani anamlinda mwenzake? Nani anamlinda mwenzake? Huone kama bado nilitumwa Alhamisi.
Ni kweli, ni kweli.
Mtikise jirani yako. Ukionago ukisikia tu mikia ya waganga kienyeji inatikiswa, alafu unakaa na hofu unatetemeka, ujue bado nilitumwa Alhamisi.
Ndio. Ni kweli baba.
Kwa sababu mashujaa hawatetemekei uganga.
Ndio, ndio, ndio.
Mashujaa hawatetemekei uchawi.
Yes.
Wakisikia kuna uchawi mahali, anasema oh my God, ndipo mahali penye kula kwetu.
Tenda hiyo.
Anasema naongea kitu gani? Nikisimama kwenye ardhi ya Tuangoma, waganga waanze kutetemeka, wachawi waanze kutetemeka, kwa sababu ninalo agano na Mungu aliye hai niwezalo kuvunja maagano.
Tenda hiyo. Ndio. Yes. Yes. Ndio, ndio. Amen.
Yeye ni Mungu wa maagano, atimizaye agano lake kwa majira na nyakati zake.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Hakuna uchawi.
Amen. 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 Amen.
Hello.
Amen.
Wamekundia kikundi kadogo tu. Wametengeneza mbuzi, wanapiga kadua, wakusomea rubadili.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Utakufa wewe kifo cha wapumbavu, kwa sababu una agano.
Ndio. Ndio.
Mwenye agano somea rubadili akafa kipumbavu.
Ndio. Yes. Amen.
Hafi.
Amen. Yes, yes.
Hello.
Amen.
Sasa unajua kale kazee kanafuga majini. Majini ya bibi yake, sio ya kwangu mimi.
Ni kweli.
Haya nihusu. Kaache kafuge. Kanafuga akajiamini.
Ndio, ndio, ndio.
Na alafu akakija na majini.
Ndio, ndio.
Na tunakatengwa na majini yake.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani unapiga mtu aende kibogoyo na majini yake kibogoyo.
Amen. Amen, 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 amen.
Kwa nini? Tunalo agano.
Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa?
Amen.
Kuna maagano ya aina mbalimbali. Yaani usifikiri kuokoka tu umesema nimeokoka, Bwana ni mwema.
Ndio, ndio.
Una agano la mafanikio.
Yes.
Pengine umebahatika Mungu akawekeza agano la afya kwako.
Ndio. Ndio, ndio.
Na ukakuta una yani muda wote yani kuumwa wewe kwako ni ndoto.
Yes.
Lakini mafanikio, hey, wanakuamulia wenye agano.
Yes.
Kusoma umesoma, unahangaikaga na CV zako, unapasua miguu mpaka inakuwa na magaga mara mbili mbili, lakini vyeti umekumbatia vinanuka jasho tu, na ofisi hupati, kazi hupati.
Ndio. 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 Yes. Ni kweli.
Kwa nini? Huna agano la mafanikio.
Yes, yes. Ndio, ndio.
Lakini mwenye agano la mafanikio asema utaingia ofisini, utakapokanyaga kwa nyayo za miguu yako, asema utaposesi.
Ndio. Ndio, ndio. Amen. Amen, amen, amen. Amen.
Unaanza kutawala, unaanza kumiliki.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kuna nguvu.
Yes.
Ndio maana mafanikio ya mtu hayako kwenye kichwa, hayako kwenye mikono.
Ndio. Yes. Amen.
Ameweka uwezo kwenye miguu yako.
Ndio.
Ndio maana hata waganga ili wahangaike na mafanikio yako, ukikanyaga unyayo wanakuja kuzoa, wanakupelekea kule.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Okay, kwa nini? Kuna mahusiano gani na mahali ulipoweka chata ya wayo wako wakazoa? Kuna siri lazima ujue.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo Mungu anaweka agano na watu, lakini wewe mwenyewe,
Ndio. Ndio.
mtikise jirani, mwambie hata wewe, mwambie tena hata wewe.
Hata wewe. Hata wewe.
Kuna majira unapohitaji kufunguliwa, kujibiwa maombi, jifunze kuweka agano na Mungu aliye hai.
Kuna majira unapohitaji kufunguliwa, kujibiwa maombi, jifunze kuweka agano na Mungu aliye hai.
Usisubiri Mungu mpaka kuwekea agano.
Usisubiri Mungu mpaka kuwekea agano.
Weka agano wewe.
Weka agano wewe. Amen, amen, amen. Amen.
Weka agano.
Ndio, ndio.
Unafika mahali unasema nafunga mkanda.
Ndio. Ni kweli.
Umenielewa? Ukionaga mkanda na pwaya, kanunue hata kufuli ya Solex.
Ndio. Ni kweli.
Waambie hivi nafunga zipu, mimi ninataka agano na Bwana.
Amen.
Sitaki umalaya, sitaki uzizi, sitaki hiki.
Yes. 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 Yes.
Funga zipu.
Yes. Yes. Yes.
Alafu simamisha agano la Bwana.
Amen. Amen.
Uone kama hakujibu.
Amen. Anajibu.
Uone kama hakujibu.
Anajibu.
Hana aliomba. Kila anapoomba anapaluliwa, analizwa, analizwa, anasusa kula, akifikiri anawakomoa watu, kanjaka na mbana, unazidi kukonda.
Ndio. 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 Ni kweli.
Hana kafika wakati akasema, ha, kumbe raha huwa haileti na jila.
Ndio.
Kumbe raha huwa ina aha.
Jipe mwenyewe.
Ndio maana hata Yesu anasema jipeni moyo.
Yes. Mkuu.
Anasema ukiwakuta wagonjwa wasio na imani wako analewalewa, ukiona unaombeaga hakafunguki, kaambie jipe moyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi sikupi moyo, jipe moyo mkuu.
Mkuu. Ndio, ndio. Yes, yes. Amen, amen. Amen.
Jipe moyo mkuu. Hana alipojua anasema, akaenda mbele za Bwana.
Ndio, ndio. Ndio.
Leo kitaeleweka, vinaumana hapa.
Yes.
Leo naweka agano Mungu, sikia.
Ndio.
Agano langu ni hili.
Yes.
Ninahitaji mtoto. Mtoto utakayenipa nitakurudishia wewe, awe mnabii wako, awe mtumishi wako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mimi ninahitaji mtoto. Tena akatangaza, sio wa kike, sio wa kike.
Ndio.
Anasema nataka mtoto wa kiume, ukinipa nakupa.
Ndio. Wakio. Yes. Ndio. Wewe. Amen, amen.
Imani ya Ana ikavunja mkataba.
Ndio, ndio. Yes.
Sikiliza, kumbuka Ana anapozaa mtoto kulikuwa na agano la kwamba kila anaitwa mtumishi wa Mungu lazima azaliwe na familia ya Walawi.
Ndio. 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 Yes.
Lakini Ana, soma kama alikuwa ni Mlawi, soma kama alikuwa ametoka kabila la Walawi, lakini Ana kavunja mpaka mipaka.
Ndio. Hapana. Ndio, ndio.
Mimi ni Mlawi, sio Mlawi, kitaeleweka.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen, amen, amen.
Mungu akachungulia namna hii, watu wa namna hii mwanangu, au asio.
Ni kweli.
Asema Ana nakupa mtoto.
Yes.
Anasema nakupa mtoto.
Ndio.
Sikiliza, alipopewa mtoto Ana, aliposhika mimba, unanielewa zungumza?
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliposhika mimba, Biblia inasema hakurudi kanisani ngo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Alipo akakaa mpaka amezaa, ananyonyesha mtoto, amenyonyesha mtoto.
Ndio. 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 Ndio.
Alipomwachisha mtoto, anasema tuliweka agano.
Ndio.
Ndipo anabeba sadaka yake na mwanae anampeleka kanisani.
Yes.
Hivi unajua maumivu ya kumwacha mtoto mdogo au kumtelekeza kanisani, wewe ukakaaga peke yako. Kama sio labda wanaoweza ni wale wanaotoaga mimba, wale wanaga uchungu wa kuzaa. Wale wanaochoropoaga wanabeba mimba na choropoa. Hata akizaa kutupa jalalani mtoto haoni kazi.
Ndio.
Kwa sababu hawanaga uchungu wale.
Kweli. Yes.
Mishipa ya aibu ilifyatuka. Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kwa hiyo hawa waliofyatuliwa mishipa ya aibu kuchoropoa watoto, kawaida tu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Hana akarudisha mtoto madhabahuni.
Ndio. Yes.
Alafu Biblia inasema alipomweka madhabahuni hakurudi mwezi wa tatu, hakurudi mwezi wa pili.
Ndio. Yes. Ndio.
Anasema akawa anakuja mwaka kwa mwaka akishona na ivela, anamshonea vazi maalum mwanae, anakuja kumvisha madhabahuni kwa Bwana.
Kwa mwaka. Ndio.
Na anapokuja na ivela, kwa nini alikuwa anashona na ivela?
Yes.
Nataka nifichue hii.
Ndio.
Hakuja kwa ajili ya mwanae, alikuwa anakuja kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mwanae amegeuka mtumishi wake.
Amen, amen.
Ndio maana inabidi amulishe mtumishi wake, amshonee vazi mtumishi wake, amvishe suti mtumishi wake.
Amen. Ndio. Yes. Amen, amen. Ndio.
Haoni mtoto tena, anakuja na vazi.
Amen, amen. Ndio.
Unapozungumza na ivela, lilikuwa vazi maalum la kikuhani.
Ndio. Yes. Amen, amen.
Alafu anakuja mwaka.
Kwa mwaka.
Biblia inasema watoto wakaanza kuja mfululizo.
Ndio.
Huyo huyo huyo, yani hapa hamna mchozi tena.
Ndio, ndio, ndio.
Huyo huyo sita.
Ndio. Yes. Amen, amen.
Mbona miaka yote tulikaa hata sita unakuja kusema neema ya Mungu yatosha.
Yatosha.
Siamini katika akili, bali naamini katika neema ya Mungu.
Akili. Katika neema. Yes.
Agano.
Ndio.
Wewe msaidie.
Yes.
Agano.
Ndio.
Jifunze kuweka agano mwenyewe.
Amen.
Nimalize kwa kusema hivi.
Ndio.
Kwa kitabu cha Waamuzi sura ya 11. Mtu huyu alienda mbele za Bwana. Kwanza sikiliza.
Ndio.
Ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya watu wakuu sana.
Ndio, ndio.
Lakini baba yake ndiyo mkuu sana.
Ndio.
Lakini mama yake alikuwa kahaba.
Yes.
Na baba yake amekutana na mama yake kahaba, akampata huyu mtoto anaitwa Yefta.
Ndio, ndio.
Mama yake amepogoma, baba yake amekufa, kaka zake waliotoka kwenye nyumba ya ndoa wakamfukuza Yefta. Wewe huwezi kumiliki hapa. Nini? Ni toto la kahaba. Toto la kahaba haliwezi kuliishi hapa. Wewe huwezi kusema si baba moja, wewe toto la kahaba tukae nalo hapa. Wakatimua. Baada ya muda vita vikainuka. Mwenye majibu ni toto la kahaba.
Ndio.
Mwenye agano ni toto la kahaba.
Ndio.
Hapo ndipo utajua.
Ndio, ndio, ndio.
Ulizaliwa kwenye hiyo familia wewe ni nani?
Yes.
Inawezekana umezaliwa kwenye familia hiyo mko 9. Lakini hujui ulizaliwa kwa ajili ya nini kwenye hiyo familia.
Ndio, ndio. Yes, yes, yes.
Na unajionaga upo upo tu. Lakini Mungu alikuweka kwa mpango mzuri.
Ndio, ndio.
Inawezekana umezaliwa wa kwanza, wa sita, wa saba, wa lakini wote pamoja na kuzaliwa, wewe ndiye uliyebeba hiyo familia, kwa maana Mungu alikuweka kama nguzo hapo.
Ndio. Ndio. Yes, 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 yes. Amen.
Lakini hujui.
Ndio, ndio.
Hujui. Ndio maana kwenye ulimwengu tulionao, mtu mwenye pesa alafu pumbavu ndio anayeheshimika.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe soma, uwe na masters, huna hata shilingi 100, hakuna familia itakuheshimu.
Ndio. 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 Yes, yes, yes.
Wewe rudi kijijini kwenu kasalimie. Nenda na kaputula yako. Alafu sema nina masters. Nilifika mimi ni mwanauchumi, nimefikia ngazi kubwa sana.
Ndio, ndio.
Mimi ni engineer. Nenda na kitambi chako. Mimi ni engineer.
Ndio. Ndio.
Una kaputula tupu. Kama utapokelewa, hata mlenda upikiwi.
Haupokelewi. Haupikiwi.
Lakini kuna kijamaa kinatoaga mafua. Taila.
Ndio, ndio, ndio.
Kinaongea upumbavu pumbavu.
Ni kweli.
Kikija na hela.
Ndio.
Ah, we. Mtu mzito. Na wewe pisha hapo. Mimi ni mzaliwa wa kwanza. Huyu mdogo wangu nimepisha kwenye kiti. Unapisha tu huna hela.
Kweli. Amen, amen.
Mwambie jirani ujifunze kutafuta hela.
Jifunze kutafuta hela.
Bila hela utadharauliwa sana.
Bila hela utadharauliwa sana.
Hello?
Amen.
Unaenda mahali sasa haukaribishi, una agano la mafanikio. Kasome ndio kasomi.
Ndio, ndio.
Lakini usomi wako ni utaila tu.
Ni kweli.
Sababu usomi wako bila hela ni sawa na chizi.
Ni kweli.
Anayechekelea kiliona jalala.
Ni kweli, ni kweli.
Umenielewa?
Amen.
Weka agano. Huyu akaweka agano.
Ndio.
Ndipo namwambia Mungu, hao watu vita imepamba moto.
Yes.
Nani mwenye majibu?
Ndio.
Ni Yefta.
Yes.
Wakaanza kumtafuta Yefta alikokimbiliaga.
Ndio, ndio.
Wakatafuta Yefta alikokimbiliaga.
Ndio, ndio.
Wanakutana na Yefta ndio amejichanganya na mabalazuli ambao leo tungesema nini, wabuyaunga.
Yes. Yes.
Ndio anaishi nao. Alafu anasema kwa sababu ya hekima ya Yefta, wale mabalazuli hawakuwa na uwezo wa kubadilisha akili ya Yefta, bali Yefta alibadilisha akili ya mabalazuli.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakaanza kumfuata Yefta, wakawa wafuasi wa Yefta.
Ndio, ndio. Yes.
Wanamkuta Yefta yuko kule katika nchi ya Tobu. Nchi ya Tobu ilikuwa ni nchi ya watu wachafu, watu wasiofaa mbele za Bwana, watu wenye mambo ya ajabu.
Ndio. Yes. Ndio, ndio. Ndio.
Yefta ndio yuko huko. Alafu ndugu wanafuata, vita imepamba moto nyumbani.
Yes. Ndio.
Wametuma wazee, mila zimegoma. Wazee wanasema Yefta, njoo ukatupiganie.
Yes.
Yefta asema mtanipa nini? Tusimamishe agano, siji huko bure.
Ndio, ndio.
Mtanipa nini?
Yes.
Wakasema Bwana, ukitupigania wewe ndio utakuwa mfalme. Mna uhakika mnachokisema? Wakasema muape. Muape, maana wekeni mkataba mbele za Bwana.
Yes.
Wakaapishwa. Walipoapishwa, sikiliza, na lenyewe likaondoka, likaenda mpaka kwenye ardhi ya kwao. Lilivyoenda kule, halikutaka kwenda vitani tu.
Ndio.
Likakaa chini, likaanza kumwambia Mungu, Mungu nimerudi tena.
Yes.
Nami naweka agano na wewe.
Yes.
Ninaomba Watoto wako tukaishi salama.
Ndio.
Chochote kitakachotoka malangoni mwangu, nitakupatia wewe Mungu, itakuwa sadaka.
ndio, Yes.
Alafu ananena maneno haya, ana katoto kamoja kakike.
Ndio.
Kazuri, katoto kapekee. Hajui hata anachokizungumza ni agano litasimama wapi.
Yes.
Mungu akasema, hebu weka tano kwa hilo tu mimi nakupigania. Mungu akasema nimeona mtu mle, kuna mchumba. Sikiliza, kuna mchumba wangu mle. Subiri uone.
Ndio, ndio.
Yefta akaweka agano.
Yes.
Alafu akaenda vitani.
Ndio.
Mungu akawapigania.
Yes.
Mungu akawapigania.
Ndio.
Wanatoka vitani.
Ndio.
Yefta anarudi nyumbani.
Ndio.
Wa kwanza kutoka malangoni, sawa sawa na alivyoahidi.
Ndio.
Binti yake ndiye anatoka kuja kumlaki. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu.
Yes.
Mtoto anauliza baba nini baada ya kushangilia ushindi Mungu aliowapigania. Wewe unasema Mungu wangu, Mungu anasema ungejua binti yangu.
Yes.
Ungejua binti yangu.
Yes.
Sema niambie. Sema, nilimwekea Mungu nadhiri. Niliweka agano.
Yes.
Hata kile cha kwanza kutoka, sijui alijua kitatoka umbwa. Kile cha kwanza kutoka.
Ndio.
Mungu mpigi changalamacho.
Ni kweli kabisa.
Kile cha kwanza kutoka nyumbani. Akakuta binti ametoka.
Yes.
Niwekea Mungu nadhiri. Binti akasema, ehe. Kwa hiyo mimi uliniweka niwe kafara kwa ajili ya kile Mungu alichopigania. Ndio. Binti. Mimi sijui hii akili ilikuwa wapi hii.
Yes.
Mimi sijui hii ni roho gani nilimpa akili huyu binti.
Ndio, ndio.
Alafu binti anamwambia baba.
Ndio.
Anasema usione aibu hata kuongea haya.
Ndio.
Kama ulimwekea Mungu nadhiri, nitoe kafara kama ulivyosema kwa Mungu.
Ndio. Yes.
Hivi uone ushindi huu. Yaani niko tayari kufa kufia ushindi huu.
Ndio, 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 ndio. Yes.
Lakini baba tumnipe tu miezi miwili.
Ndio, ndio.
Nikacheze cheze na wenzangu milimani, mabinti wenzangu milimani.
Yes. Ndio.
Ndio maana mpaka leo, sema mpaka leo.
Mpaka leo.
Israeli wana sikukuu ya kuazimisha mtoto wa Yefta.
Ndio. Yes, yes, yes.
Soma kitabu hicho, utasoma kwa wakati wako.
Ndio.
Wanaazimisha mtoto wa Yefta kwa nini? Alijitoa.
Ndio.
Sawa sawa na baba alivyoweka nadhiri.
Yes, yes.
Mkataba wa Mungu ukasimama.
Ndio, ndio.
Na alipokufa yule mtoto.
Ndio.
Naomba nisikilize.
Ndio.
Yefta, kwenye utawala wa Yefta, alafu Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye mkono wa nini? Wa shoto. Kwenye utawala wa Yefta hakuna mbwe aliinuka akaanza kusema hey, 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 kwa Yefta. Kwa nini? Aina ya agano.
Ndio, ndio.
Aina ya agano.
Yes.
Ndio maana kuna watu wengine mliingia kichwa kichwa hata Freemason.
Ndio.
Alafu kutoka kwake. Wewe ulifikiri unaenda unasema mimi nataka tu taji. Alafu anakuambia katoe kajogoo. Unatoa jogoo kumbe umemtoa baba yako.
Yes.
Kusema mimi ulivyokuja kustuka. Kila siku kila mwaka napoteza watu. Sasa nataka nitoke. Hatutokagi kirahisi huku. Kuingia ni simbo.
Yes.
Ila kutoka. Simama juu kwa miguu yako, nimruhusu mtumishi wa Mungu.